Napenda kutoa wito kwa jamii yote kuzingatia suala la usalama wa chakula, kwani maradhi yatokanayo na chakula yamekuwa yakiongezeka kutokana na sababu mbalimbali, ikiwemo pia ulaji wa vyakula ambavyo si salama, jambo linalopelekea kuathiri afya zetu. Ni vyema kula vyakula vilivyo salama, kufuata mtindo mzuri wa kula pamoja na kufanya mazoezi ili kuipunguzia serikali mzigo wa kutibu maradhi mbalimbali, kwani sote tunajua kuwa kinga ni bora kuliko tiba. Usalama wa chakula na jukumu la kumlinda mlaji limo mikononi mwenu. Naendelea kusisitiza kwamba swala la usalama wa chakula pia linahusu katika maeneo ya kazi. Hivyo ni vyema kuhakikisha kuwa wafanyakazi wanakula chakula kilicho salama muda wanapokuwa kazini. Juhudi katika kufikia usalama wa chakula nchini lazima ziwajumuishe watunga sera, mamlaka ya usalama wa chakula, wanasayansi, wakulima au wazalishaji, wauzaji wa chakula, wapishi, walimu, wanafunzi na watumiaji mbalimbali katika kuhakikisha mwamko kuhusiana na usalama wa chakula unaongezeka.